Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kwanza tuko katika mwezi wa Ramadhani. Kwako wewe hasa ni mwezi wa namna gani hasa na unapenda pia kutumia katika mambo gani hasa?
Mwezi wa Ramadhani una majina mengi, ila mimi naujua kama mwezi wa toba. Mwezi wa toba, mwezi wa neema.
Ni vitu gani ambavyo pengine hasa kwa mwezi huu wa Ramadhani inatakiwa mtu avizingatie sana sana sana?
Vitu vya kuzingatiwa ni vya kawaida tu vile ambavyo ilikuwa katika miezi mingine mchana ni halali, sasa hivi mchana ni haramu.
Sawa kabisa.
Halali usiku, mfano kula chakula, kunywa vinywaji kadhaa, kutenda tendo la ndoa. Kwa hiyo mchana haramu, usiku halali.
Halali. Lakini katika uhalali huo kuna watu ambao pengine wamekuwa wakijiuliza ni halali kutenda tendo la ndoa baada ya funga kukamilika, basi kwa maana ya usiku na mwanamke ambaye hujamuoa?
Sasa hiyo zinaa inakuwa zinaa ni haramu wakati wowote haramu. Zinaa maana yake ni kutenda tendo la ndoa kwa mtu ambaye si halali yako, yani hujamuoa. Hiyo ndio inaitwa zinaa, hiyo haifai.
Kwa juzi pia nilimsikia rafiki yako Mwijaku alikuwa na waasa, alikuwa na muasa nani ni Harmonize, alikuwa na muasa anamwambia wewe kipindi hiki kukaa karibu na Kajala wakati ni mwezi wa Ramadhani unasema umemwacha, lakini baadaye mnakutana, hiyo bado funga haipokelewi. Kuna namna ambavyo pia unaweza kufanya funga isipokelewe.
Wasemaji wanasema ibadatu bighairi tarki lharam kalbinai ala mauji lbahri, ibada bila ya kuacha mambo ya haramu ni kama kujenga juu ya mawimbi ya bahari. Kila ukiweka tofali linazama. Hata ukisikia Dubai watu wamejenga baharini, wameanza chini ya ardhi. Sio kuna miujiza ya kuweka tofali kwenye maji, sio kweli.
Ni vitu ambavyo lazima pia na
Naam. Kwa hiyo ibada zinatakiwa zilindwe, zichungwe. Ukiwa unafanya ibada zako lazima uzilinde, usizichafue na maasi yani.
Lakini wale ni watu ambao wamependana lakini.
Na katika kupendana ndo kwenye hatari. Unatakiwa umpende Mungu zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Yani ukimpenda Mungu utamheshimu. Maana Mungu yeye ndo alokataza zinaa. Kwa hiyo tunatakiwa tumheshimu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu yule ukishamuoa si anakuwa halali yako, mali yako wakati wowote. Utamtumia tu. Sasa una haraka gani ya kutumia mzigo wakati si halali yako? Bora awe wa halali ili utumie kwa nafasi kabisa.
Mwanaume akisema kwamba nakupenda kuliko kitu chochote, kwa sababu wanaume wana maneno yao yale. Mfano nimekuwa nikiona sana baadhi ya watu maarufu wanatumia maneno. Ni sahihi kumwambia vile mwanamke?
Ndio, kuna uongo namna nyingi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu lkadhibi yuktabu ala ibni adama illa thalatha, uongo wote unaandikwa dhambi kwa mwanadamu ila uongo wa watu watatu. Kwanza, arrajulu yakdhibu fil harbi, ni mtu mwenye kuongopa katika vita. Fa inna alharba khud'a, kwa sababu vita lazima uchanganye na udanganyifu ili mpate kushinda. Kwa hiyo ukisema uongo katika vita uandikiwi dhambi, inaitwa busara.
Uandikiwi sana. Busara.
Na uongo wa pili, arrajulu yakdhibu baina arrajulaini almutakhasimaini liyusliha bainahuma, Ni mtu mwenye kusema uongo kati ya watu wawili waliogombana ili apate kuwapatanisha.
Sawa.
Na uongo wa tatu, arrajulu yakdhibu ala almar'ati fayurdiha, ni mtu kumwongopea mkewe ili amfurahishe. Kwa hiyo unaweza kumwambia mke wangu nakupenda kuliko wanawake wote duniani, atafurahi, lakini si kweli, uongo. Maana mwanamke namba moja duniani ni mama yako mzazi.
Kumdanganya sawa tu.
Umemdanganya lakini kapata furaha. Hata mwezi wa Ramadhani swaumu inakuwa sio kali.
Sio kali.
Yaani anasikia furaha mpaka ile swaumu inapotea maumivu yake.
Anakuwa anaimba imba tu muda wote.
Naam.
Na kwenye kumtongoza mwanamke labda ukamdanganya ukamwambia bana, ukamdanganya maneno fulani hivi lakini ya uongo. Na yenyewe ina dhambi ile?
Kama yepi mfano?
Labda unamwambia labda kwamba wewe ni mzuri kuliko wanawake wote, lakini unafahamu kwamba kuna wengine pia ni wazuri kuliko yeye.
Hapo utakuwa humdanganyi, kwa sababu kila mtu na chaguo lake. Pengine yeye kwako ni mzuri kuliko wote.
Kweli.
Hiyo ni nzuri hiyo.
Vijana watumie pia na uongo katika kutongoza, sio dhambi.
Si dhambi. Unamsifia, unampa sifa ambazo wakati mwingine hana, lakini unamsifu ili kumhamasisha na kumzidishia upendo. Si makosa.
Si makosa. Lakini kuna hili ambalo pia lipo, watu wamekuwa wakilizungumza sana hasa kwa mwezi wa Ramadhani. Nilishuhudia msanii mmoja anaitwa Mbosso alimzawadia mwanamke ambaye amezaa naye zawadi ya gari, umeelewa, na hajaoana naye. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ni haramu, sio sawa, ungekuwa umemuoa ni ndio ungempa hiyo gari na vitu vingine kama hivyo. Pengine hasa kidini hasa imekaje hiyo?
Kwanza wewe kwa nini unataja sana wasanii? Unaona ni bora sana au ni kitu gani?
Ni kwa sababu watu wanawatazama mifano ili tujifunze kupitia wao.
Sasa utajifunza nini kwa watu ambao hawajui dini, hawamjui Mungu? Utajifunza nini kwao? Hakuna cha kujifunza kwao.
Yale maasi labda watu wayaache labda.
Sasa maasi huwezi kuyaacha kwa kujifunza kwa wasanii, kwa sababu wao ndo washughulikaji wakubwa wa maasi. Si kama hiyo uliozungumza hapo kwamba huyo Mbosso kwamba kamnunulia gari mwanamke, sio mke, mwanamke. Wewe unaonaje hiyo? Hata kiakili tunaonaje?
Kazaa naye lakini.
Kuzaa hata wanyama wanazaa, Sheikh. Na kuzaa kuna utaratibu maalum. Kwa mfano katika Uislamu, ukizaa na mwanamke bila ya kumuoa, yule mtoto sio wako wako, japokuwa damu yako.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Hata ukifa hawezi kupata mirathi, hawezi kukurithi kabisa.
Kabisa. Na kwenye kuhudumia
Ndio utahudumia kama unahudumia mwanadamu mwingine tu.
ile tuseme ni wewe mwenyewe.
Lakini mtoto wa nje ya ndoa katika Uislamu hana mirathi.
Okay.
Ndio maana tunaambiwa bora zaidi tuoe. Ukimuoa yule mwanamke, ina maana ukipata mtoto anakuwa wa halali,
Okay.
unamwepushia majanga, maana atakosa mirathi, watu watamuita ubini wa mamake. Yaani unamharibia future.
Okay.
Uzinifu si mzuri.
Sio mzuri.
Kwa hiyo mimi nawahusia hao nawaita wasanii, nawahusia wamuogope Mwenyezi Mungu. Wasifanye zinaa, akitaka waoe tu.
Ni sahihi kufuturisha kwa pesa ambayo labda umehongwa au labda umepewa na mtu fulani mwanaume na vitu vingine kama hivyo, afu mtu akafuturisha, kwa sababu siku hizi kuna makundi mengi yamekuwa akifanya hivyo kufuturisha watu, na ukichunguza ni mtu labda kahongwa kafanya kitu fulani anaamua kufuturisha.
Hii dini imetakata, yani haihitaji ujanja ujanja. Yani hii dini safi, dini imetakata, na Mungu hana shida ya mtu yoyote. Sisi ndo tuna shida na Mungu. Kwa hiyo tukitaka kuyafanya mambo, tuyafanye mambo yaliyonyoka, yaliyotakata. Alipiga mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mtu mmoja yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rabbi, famat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Yani Mtume alipiga mfano atokee mtu katoka safari ndefu, kachafuka, ana mavumbi, majasho yamemtoka, nguo zimechafuka, halafu ananyanyua mikono yake, ya Rabbi ya Rabbi, anamwomba Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa wa mat'amuhu haramun, chakula chake ni cha haramu, wa mashrabuhu haramun, kinywaji chake cha haramu, wa malbasuhu haramun, kivazi chake cha haramu, wa ghudhiya bil haram, na huko alikotoka kashibishwa vyakula vya haramu. Fa anna yustajabu lidhalik, atajibiwa vipi mtu huyu? Kwa hiyo tukitaka kujibiwa haraka na Mwenyezi Mungu, basi tujitakase.
Jitakase.
Yani kivazi chetu kiwe cha halali, chakula tulichokila kiwe cha halali, kinywaji cha halali, namna hiyo.
Shehe wangu, kuna hili swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza sana na pengine tungeweza kutoa leo elimu watu waweze kufahamu. Ni vitu gani ambavyo mwanaume atakiwa awe navyo, ahakikisha awe navyo ndio aongeze mwanamke mwingine wa pili, wa tatu na labda wa nne kama dini inavyosema, kwa sababu watu wamekuwa wakiongeza wake ndoa zinakufa haraka. Pengine nini ambacho wanachokosea na nini wakizingatia hasa kabla ya kuongeza mwanamke?
Mashekhe wameeleza katika vitabu vyao, wale educated wa Kiislamu wanasema kuna mambo matatu ya kuzingatiwa ni muhimu mno. Kwanza, istitaa, awe na uwezo.
Uwezo.
Kama vile unavyoona kwenda kuhiji Maka, unatakiwa uwe na uwezo. Uwezo wenyewe kama milioni 15 au 20. Sasa milioni 20 ndio utajiri?
Hapana.
Hasha wakalla, si utajiri. Milioni 20 ni pesa ya kawaida tu. Kwa hiyo ndio unakwenda kuhiji Maka, ndio uwezo wenyewe huo. Sasa uwezo katika ndoa, ujue tu wanawake zangu hawa wawili watalala wapi, watakula nini, watavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa.
Watumiwa vipi?
Huo ndio unaitwa uwezo.
Uwezo la kwanza.
Hilo la kwanza. Alafu la pili, uwe na sihatul jasadi, uwe na afya, nguvu mwilini, si nguvu ya jambo jingine lolote. Yaani akiumwa uweze kumbeba kumpeleka hospitali, la sivyo watakusaidia watu kukubebea. Umeelewa eh?
Akiwa mnene itakuwaje?
Ndio hivyo, unatakiwa uwe na nguvu, hata akiwa mnene umbebe.
Ya kumbeba. Peleka hospitali.
Kabisa.
Jambo la pili hilo.
Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, adala, uadilifu.
Uadilifu.
Huku ukilala siku tatu na huku lala siku tatu. Huyu ukimpa mchele na huyu mpe mchele.
Peleka tende na kupeleke tende.
Huyu ukimpa kitenge na huyu mpe kitenge.
Sio kwa baya huku tende. Lakini shehe wangu, watu wamekuwa ili pia wakilizungumzia sana. Mwanamke anapokuwa hana labda uwezo wa tendo la ndoa na akashawishika kuongeza mwanamke, ile iko ina makosa ile katika dini.
Inayo makosa ndio. Ndo kama tulivyosema, uwe na nguvu. Lazima uwe na nguvu ya tendo la ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ndo jambo kubwa zaidi. Kwa sababu kwao alikuwa anakula chakula, kuvaa alikuwa anavaa, kulala alikuwa analala, pengine alikuwa analala vizuri kuliko kwako.
Kwa hiyo pale kafata jambo hilo. Sasa hilo jambo kama hakuna shekhe, ni mtihani huo. Mwanamke mpe kila kitu, lakini kama hujampatia mzigo hawezi kukuelewa shekhe kabisa,
Kweli? Hata kama unampa pesa nini?
hata umpe pesa. Sasa unaona madhara yake, wewe utampa pesa, yeye atakwenda kumpa mtu anayemridhisha.
Sasa sina kwa ukaidi sasa huo, dini haitaki mwanamke achiti. Kwa nini achiti sasa?
Sasa atafanyaje? Wewe mwenyewe huwezi, umwezi. Ndio inatakiwa tuwaweze akina mama.
Una uwezo?
Na kama uwezo umepungua, labda kwa kuumwa, tafuta dawa, ziko dawa, vijana wanazo,
Dawa.
wazee wanazo pia, ziko dawa.
Sawa kabisa. Watu wazingatie uwezo pia.
Naam.
Sio kuongeza ongeza tu mwanamke.
Hapana ruksa kuongeza wake wawili, watatu mpaka wanne, mpaka uhakikishe unayaweza hayo mambo matatu: uwe na uwezo, alafu uwe na nguvu, alafu uwe mwadilifu.
Mwadilifu.
Naam.
Tumalizie la mwisho. Kuna hili ambalo wanawake wamekuwa wakilitumia sana kuhusu zawadi siku ya Eid baada ya kumaliza funga, wanawake wataka wafanye sherehe. Ni sahihi ama sio sahihi pale mwanamume anapokuwa hana uwezo kumnunulia mwanamke abaya?
Siku ya Idi. Siku ya Idi mtu kumnunulia mkewe nguo mpya ni sunna, kumnunulia mwanawe pia ni sunna.
Ni sunna.
Kwa hiyo kama mfano uwezo umekuwa haupo, haina shida, lakini uwezo ukiwepo fanya hivyo.
Fanya. Lakini kama huna,
Kama huna haina shida.
watu wameichukulia kitofauti sana hili.
Lakini kama unao uwezo fanya hivyo.
Fanya.
Kwa sababu siku ile inatakiwa watu wawe na furaha.
Wawe na furaha.
Naam,
Ila sio lazima mwanaume kununua abaya.
sio lazima.
Sio lazima.
Inafaa lakini sio lazima. Kama vile unavyoona mtu kuwa na wake wawili, watatu mpaka wanne, inafaa lakini sio lazima.
Sio lazima. Wanawake kwenye hili wanachukia kweli shiwango.
Hata wewe na mimi tungekuwa sisi ndo wanawake, alafu tumeolewa, alafu waume zetu wanasema wanaenda kwa watu wengine, wewe unaonaje? Ungejisikiaje?
Nijisikia vibaya.
Kwa hiyo wanawake wanatukubalia kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu tu.
Lazima.
Kwa kumwogopa Mungu wanakubali, lakini si jambo ambalo la kawaida, linauma.
Nauma. Kwa kumalizia sasa, pengine hasa kwa kijana ambaye anafunga na kuna vitu ambavyo pia unatamani labda avitumia, aombe dua pia ili Mungu aweze kumjibia kwa mwezi huu, hasa afanye nini hasa?
Mwezi huu bwana ni kuzidisha kusoma Qur'ani, kuzidisha kumswalia Mtume na kuzidisha kuswali swala za usiku. Basi ukimwomba Mwenyezi Mungu inakuwa wepesi kukujibu. Na vile vile swaumu yenyewe tuichunge. Manake kama tunavyosema siku zote, khamsatun yuftirna saim, kuna mambo matano yanamfuturisha mfungaji, yani yanamfunguza mfungaji. Swaumu yake ni bure, haina malipo, kashinda na njaa bure tu huyo. Mambo matano mangapi?
Matano.
Matano.
Mambo gani hayo?
Jambo la kwanza, alkadhibu, kusema uongo bila sababu yoyote ya msingi.
Sema uongo
Saumu yako batil, ishabatilika.
shabatilika.
Na jambo la pili, alghiba, kusengenya,
Sengenya.
mambo ya kike hayo. Mwanaume hasifiwi kusengenya, anasifiwa kuambia watu ukweli.
Sawa kabisa. Kuambia tu kweli.
Kwa mfano wewe ukiwa rafiki yangu mimi au mtu ambaye nakukubali, haiwezekani nikusengenye.
Sawa kabisa.
Umeniudhi kitu nikwambie tu.
Pale pale.
Lakini ukiona mtu wa mwanaume anapenda kusengenya, huyo ana mushkili.
Mushkeli hiyo.
Huyo ana mushkili. Mtu mwanaume barabara hasengenyi.
Asengee.
Kwanza alghiba yankusu almahabba, tankusu almahabba, usengenyi unapunguza upendo, unapunguza mapenzi kati ya watu.
Ah. Ah, eh.
Kwa hiyo swaumu inaharibika kwa kusengenya. Na jambo la tatu, annamima, kuchukua neno la huku kupeleka huku, la huku kupeleka huku, ndumi la kwili unaitwa.
Ah. Eh.
Saumu pia inaharibika.
Naharibika.
Na jambo la nne, alhalifu bilkadhibi, kuapa kwa uongo.
Wapa kwa uongo.
Mfano, mtu anauza samaki feri, samaki hawa fresh, kumbe washaharibika.
Ashaharibika.
Anachukua mpaka jina la Mungu kulifanyia dhamana juu ya uongo wake.
Eh. Mm.
Saumu yake batil. Alhalifu bilkadhibi, kuapa kwa uongo.
Eh. Mm.
Na jambo la tano na la mwisho, annadharu bishahwa, kuangalia kwa matamanio.
Aha. Ah, kutamania.
Kuangalia kwa matamanio.
Kabisa.
Yani kuangalia tu si neno, lakini ukiongeza neno matamanio, yani kuangalia kwa matamanio, hapo kuna mushkili shekhe.
Eh. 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 Funga inapotea.
Kwa sababu kuna maneno utasema ndio yataharibu saumu.
Ah.
Utasema ningekuwa sijafunga mimi ungefanyaje sasa?
Eh.
Sijui umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo tusiangalie sana nyuma nyuma huko.
Unaangalia mara moja afu unaachana nayo hayo mambo unaangalia.
Ah, lakini tusitamanie.
Usirudie rudie kuangalia na usitamani.
Eh. Eh. Lakini ni ngumu kuiweza hiyo.
Wewe ukiona mzigo umekustua unakimbilia nyumbani.
Eh. Ah.
Nyumbani si kuna mzigo mwingine.
Eh.
Ndio maana tukaambiwa tuchague.
Eh.
Sio kujizolea zolea, tunachagua.
Eh.
Ili usipate kizaazaa baadaye.
Eti hivi tunashauriwa tuwe wanawake wazuri eh?
Kabisa kabisa.
Eh.
Sasa unachagua mwanamke.
Ah.
Mwanamke mzuri ana sifa tatu.
Eh.
Idha nadhartaha sarratka, ukimwangalia anakufurahisha namna alivyoumbwa.
Furahisha.
Wa idha amartaha ata'atka, na ukimwamrisha jambo zuri anakutii.
Eti.
Na jambo la tatu, wa idha ghibta anha hafidhatka, ukiwa mbali naye anakulindia amana zako.
Eh. Ah. Eh. Lakini uzuri jambo la msingi.
La kwanza kabisa hilo.
Eti eh? Mm.
Sababu ukiwa mwanamke mzuri, tena yule unayemwona wewe mzuri mwenzio anamuona mbaya.
Eh. Ah.
Yaani kila mtu ana mzuri wake ndani ya nafsi yake.
Eh. Eh. Lazima kwenye hilo.
Naam.
Hivi shehe wangu, kwa kumaliza sasa, mwanamke kufuturishwa ama kupewa futari na kwa pesa ya mwanaume ambaye hajamuoa labda kamhonga, funga yake inapokelewa ile?
Haipokelewi.
Eh. Kabisa.
Kabisa.
Funga bure.
Funga bure. Inatakiwa apewe na mumewe.
Ah.
Sio apewe na hawara.
Eh. Hiyo funga sasa hiyo kashinda njaa tuseme.
Ni upuuzi tu.
Eh. Si chakula sio?
Chakula ndio.
Eh.
Kwani mimi mfano nikichukua nguruwe nikauza nikapata pesa nikaenda kununua mchele, kwani kuna makosa gani?
Eh. Hapana.
Makosa yapo.
Eh.
Nimeuza nguruwe na nimenunua mchele,
Au.
inahesabika nakula nguruwe.
Ah, okay. Oh, sawa kabisa. Sasa.